Inakata moto, haikati. Umeona Yanga haifungi, inafunga. Kwa maana sisi tuliangalia, tulistudy timu yetu na mapungufu gani. Leo hii tumepata ushindi. Wenzetu sasa badala ya kuitazama timu yao waboreshe nini, wao ndo wameibomoa. Si umeelewa? Wameibomoa kabisa kwa sababu
Hizi taarifa zinazoelezwa kwamba bodi ya ligi inatumika kuwahujumu, kuwapeleka kwenye viwanja vibaya, mfano kile cha Manungu Turiani, unazungumziaje?
Lakini msimu uliopita hawakuzungumza hizo kauli kwa sababu Tanzania sisi tunajua viwanja vyetu ndio hivi hivi tunavyovitumia kila msimu. Lakini wao msimu uliopita wamechukua ubingwa, walicheza kwenye viwanja hivyo hivyo, hawakulalamika. Walikuwa wanasema pira biliani. Sasa kama nyinyi mna pira biliani, sawa, si mkacheze na kule Tuliani tuone. Kocha yenu simesema anafundisha mpaka baharini na pale mvua imenyesha kidogo. Si umeelewa? Sasa kama kweli wao wana uweza, na mimi niwaambie kuna wakati mwingine tusiangalie sana makaratasi.
Mmewazidi.
Tusiangalie sana kaka makaratasi, kwa sababu hata mimi nikileta makaratasi kusema huyu jamaa CV yake 1 2 3, niite kwenye practical, sawa?
Unahisi kitu gani ambacho kilisababisha wafeli kucheza pale Manungu?
Sio kitu gani? Yani kwa kifupi wenzetu wamepoteza appetite. Yes. Wamepoteza appetite, striker zao zimepoteza ile hari na morali ya kupambana. Yaani unaona kama ni timu fulani kama imefiwa, kama ina mgonjwa ndani, yani wamekuwa wanyonge, hawawezi kupambana, sio timu ile tulioizoea sisi. Na hii ni kwa sababu wao wamekuwa yani wao wanaamini kwamba lile pira biliani, wana ile illusion kwamba tuna pira biliani. Kumbe kiuhalisia ule mpira umekwisha ondoka kaka. Simba ilikuwa inabebwa na watu hawa wawili, Haji Manara, sawa, na marehemu Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Hao watu wawili walikuwa wanaibeba Simba, ndio maana unaona leo kwa sababu inakosa morali.
Kwa hiyo unataka
Hao unaona kina Chama, unaona kina Kagere, unaona kina Boko, ni Manara hawakuwa na mpira mkubwa kusema kwamba labda wanaweza wakawazidi watu wengine. Huyo sio Okwi, sio sorry, Chama, Kagere, Boko, sio Miquissone, Morrison, walikuwa Manara na wabeba na kwa brandi, lakini sio kwamba walikuwa na uwezo wa kutishia vilabu vingine. Simba ni ya kawaida, si mmeona sasa hivi Manara hayupo, wachezaji wamerudi wale wale, kakosekana Morrison, lakini hawapati matokeo. Sasa Yanga hii si tutaenda Tuliani pale, si tunaruhusu kama mvua haijanyesha wamwagie maji ule uwanja au wapitishe hata ng'ombe wale pale, alafu sisi tunaingia na wakina Mayele hawa na tunawashona. Kaka, sisi tumesajili kwa ajili ya kuchukua ubingwa, na siku zote ukifanyia marekebisho sehemu ambayo ulijikwaa ni rahisi sana kufanikiwa kuliko. Nendeni mkafanye maboresho kwenye dirisha kubwa, vinginevyo mtatusindikiza miaka 5.
Sawa, mmewazidi pointi 10 hadi sasa hivi.
Yes.
Sasa na tayari umezungumzia kuhusiana kwamba walikuwa na brandiwa na pamoja na Hans Poppe ambaye ni marehemu.
Hans Poppe Yes.
Manara yuko kwenu tayari. Na ndio yuko kitengo kile kile ambacho alikuwa Simba.
Ndio.
Sasa unataka kutuambia hizi pointi 10 tayari kwamba Yanga imeshaonyesha inaenda kuchukua ubingwa?
Of course. Yani kwa kifupi kaka ni kujibu tu, sijaona timu ya kumzuia Yanga asichukue ubingwa msimu huu, kwa sababu kama una aina ya wachezaji kama hawa ambao wanakupa matokeo kwenye mechi ngumu. Unajua msimu uliopita Yanga tulikuwa tunapoteza mechi nyingi kwenye zile timu fulani ambazo nyinyi wenyewe mnazijua, ikitajwa Coast, ikitajwa Namungo, ikitajwa si Polisi. Sisi Polisi hawa tumecheza nao mechi 5 zilizopita, tumebahatika kupata ushindi kwenye mechi moja. Kuna sare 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 sare. Hii leo ni mechi ya pili. Kwa hiyo unaona kabisa kuna improvement zimefanyika. Tuna uwezo wa kushinda ugenini. Tumecheza mechi nyingi ugenini, tumepata matokeo, tumeweza kuzifunga timu ambazo watu walikuwa wanaamini hazifungiki kwa Yanga, tumezishona. Hizo ni dalili wazi kwamba tunakwenda kuchukua ubingwa. Sasa niambie kwa mechi zilizobaki, maana katika raundi ya kwanza tumebakisha mechi 3. Niambie nani atatusimamisha? Atatusimamisha sisi Mbeya City? Atatusimamisha sijui Mtibwa Sugar? Hakuna mtu wa kutusimamisha. Sasa wao Simba wakacheze na Kagera na sorry na Prison, utakuja kuniambia yule kocha sikapewa mechi moja, utakuja kuniambia kama hatofukuzwa. Nampa mechi na Prison, akichomoka hiyo sijui.